Kuna mambo ambayo hayatafundishwa darasani, lakini maisha yatakulazimisha ujifunze. Maisha hayataenda kila mara kama ulivyopanga. Mipango inaweza kuvunjika na ndoto kucheleweshwa. Ni lazima ujifunze kubadilika na kusonga mbele, kwa sababu ustahimilivu huzawadiwa na visingizio havina thamani. Chuki nayo ni sumu unayoinywa mwenyewe. Ukibeba kinyongo unajiumiza zaidi, hivyo achia na uishi kwa amani, maana amani yako ni thamani zaidi kuliko kiburi chako. Mwanamke sahihi anaweza kubadilisha maisha yako, lakini kumbuka kuchagua amani badala ya sura, kwa sababu nafsi tulivu ina thamani zaidi kuliko muonekano wa kuvutia. Kujidanganya kunachelewesha ukuaji wako, hivyo kuwa mkweli na nafsi yako, kwani hatima yako inategemea ukweli huo. Watu wakizoea kutegemea kukuona wewe ulivyo, usitarajie watakushika ukidondoka. Jenga mtandao wako kwa usalama. Acha kuwafuata watu kwa sababu waliokusudiwa kubaki maishani mwako watakuja bila kulazimishwa. Miaka yako ya 20 ni ya kujenga msingi wa maisha, si ya kupoteza kwenye sherehe zisizoisha. Kumbuka, kitu chochote kinachoiba amani yako ni ghali mno, hivyo kiachie. Si kila kitu kinahitaji kusemwa, kwa sababu kimya ni nguvu, na si kila vita inastahili kupiganiwa. Onyesha heshima kwa muonekano wako, si kwao, bali kwa kujiheshimu mwenyewe. Kumbuka pia, wapo wanaotamani uharibike kwa sababu wanaogopa mwanga wako. Wapuuze na songa mbele. Wema wako unaweza kuvutia walaghai, hivyo baki mwema, lakini uwe makini kulinda nguvu yako. Kupoteza watu ni sawa, lakini usipoteze nafsi yako. Songa kimya kimya na acha matokeo yaongee badala ya midomo yako. Pendana kwa busara, maana si kila mtu anastahili moyo wako. Akili yako ni silaha, hivyo ihifadhi kwa hekima na si takataka. Mitandao ya kijamii inadanganya, kwa hiyo usihusudu maigizo, bali kaa kwenye njia yako. Jisherekee bila kusubiri makofi ya umati, kwa sababu wewe peke yako unatosha. Hatua unayoihofia inaweza kubadilisha maisha yako yote. Chukua tahadhari, kwa sababu woga ni kipimo kabla ya zawadi. Maendeleo yanachukua muda na ukuaji wa utaratibu ni bora kuliko anguko la haraka. Usirudi kwenye kiti kilichokuvunja. Hifadhi amani yako hata kama inamaanisha kukaa peke yako. Maarifa na ujuzi vina thamani kuliko sifa za muda mfupi, hivyo endelea kujifunza. Upendo si kisingizio cha dharau. Tambua thamani yako na weka kiwango. Kujiamini kunaanza na wewe, usisubiri mtu akuthibitishie. Kuna watu watakaorudi ili kukudanganya tena. Baki imara na usiruhusu amani yako kuwa uwanja wao wa mchezo. Sio kila mtu anastahili nafasi katika maisha yako, hivyo linda meza yako na jina lako. Anza kidogo na uwe na udhabiti, kwa sababu ndivyo milki inavyoundwa, tofali kwa tofali. Weka familia kwanza, usiwafurahishe wageni huku nyumba yako ikisambaratika. Kumbuka, kinachokuja kirahisi hakidumu, na faragha ni nguvu inayokulinda. Usaliti si kosa la bahati mbaya, bali ni uamuzi. Hivyo usitafute visingizio, bali ondoka kwa heshima. Hakuna aliyewahi kuwa wako wa kustahili kukufanya ujihisi duni. Aliondoka kwa sababu. Kumbuka hilo. Simama kwenye misimamo yako, kwa sababu kufuata umati ni udhaifu. Heshima huonyesha tabia, hivyo itoe, idai na uitunze. Kazi si maisha yako. Fanya, pata na ondoka bila kuruhusu mshahara umiliki roho yako. Mwisho wa yote, maisha hayatakuletea amani mezani. Ni jukumu lako kuijenga kwa nidhamu, uwazi wa akili na maamuzi sahihi. Kaa makini, kaa imara na kaa wewe. Hii ni Amaica Radio na mimi ni Agadias Iko.